Huyu hapa tuliyemchora anaitwa Emery Patrice Lumumba ambaye aliomba uhuru wa Kongo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka gani?
Ulikuwa mwaka wa 1960. Yeah. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia
Samia Suluhu Hassan.
Hassan, tumefupisha hapo.
Okay.
Ehe, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Tanzania. Huyu hapa anaitwa Filippo Grandi. Huyu hapa ndo anayesimamia UNHCR duniani.
Okay.
Yeah, yani juu yake hakuna mwingine tena.
Hakuna mwingine.
Ehe, ndo kiongozi mkuu wa UNHCR.
Yaani ndo kiongozi mkuu.
Huyu hapa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ehe, ambaye huyu ndo aliyeomba uhuru wa Tanzania.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Jina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, niko na brother na tuko ofisini, yani tuko kibabe sana, tumeng'aa ile kinomanoma. Nyuma ya kamera niko na Mustafa.
Yani OG.
Ukiona tumeng'aa tumependeza ujue ni Mustafa, lakini pia nyuma yangu hapa kuna vitu fulani tutaendelea kuvielezea kulingana na ofisi yenyewe. Brother, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Kimayele.
Kimayele.
Yeah.
Hongera sana. Kwanza za saizi umechangamka sana, umekula?
Salama. Yeah, nimeshakula.
Umekula nini aisee sasa hivi asubuhi?
Shatumia maziwa na mkate.
Hongera sana, ndio maana tabasamu, lakini pia ngozi inanawiri kama unavyoonekana.
Kama kawa.
Hongera sana.
Asante.
Tukiangalia hapa labda ofisi yenu inaitwaje kwa majina, unaweza ukatutambulisha ili twende moja kwa moja.
Yeah, ofisi yetu inaitwa Delis Art.
Delis Art.
Yeah.
Inapatikana kijiji gani?
Inapatikana zone ya 3, kijiji cha G1, plot ya 7.
Hongera sana kuwa na ofisi kama hii. Je, unaweza ukatuelezea kidogo ofisi yenu inahusika na nini sana sana?
Ofisi yetu hii inahusika na uchoraji.
Okay.
Yeah. Yaani chochote unachokihitaji tukuchoree, tunakuchorea.
Yaani ukimaanisha kwamba uchoraji wa majezi, kubandika, yani kuchora kama hivi.
Yeah. Ukitaka stika safi inaenda, ukitaka tukuchore tunakuchora vizuri.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Tukianzia hapa mpaka pale, unaweza ukatuelezea kidogo hawa ni wakina nani? Maana kuna baadhi ambao ni watoto wa 2020 hawajui hapa, wanamjua tu mtu mmoja, lakini mimi pia natamani kujua zaidi, na ilichukua muda gani kutengeneza? Yaani unamuelezea alafu unaniambia ilichukua muda gani kumtengeneza hivyo wewe.
Yes.
Okay.
Kama hii ya kwanza hapa. Huyu hapa tuliyemchora anaitwa Emery Patrice Lumumba ambaye aliomba uhuru wa Kongo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Mwaka gani?
Ulikuwa mwaka wa 1960.
Nadhani watoto 2000 hawawezi kuelewa hiyo.
Aweza kaelewa. Kwa hiyo ndo huyu hapa.
Na sababu ya kumchora ilikuwa nini mpaka mkafikiria kumchora?
Tulimchora kwa sababu moja kuu zaidi. Tulimchora kwa sababu tuwe na kumbukumbu ya makuu aliyokwenda kuyafanya kuhusiana na nchi yetu ya Kongo.
Okay. Okay, nadhani pia mmeona, yani sio tu kumchora ila hata anawakilisha kwa juu, mnaona kabisa amepigilia jezi fulani ya Kikongo, ameng'aa ile kinoma sana. Tukiendelea kusogea hapa, nadhani inasomeka, lakini unaweza ukatusomea, maana sisi wengine kusoma utatusomea tu.
Yeah. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia
Samia Suluhu Hassan.
Hassan, tumefupisha hapo.
Okay.
Ehe, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Tanzania.
Yaani ni rais wa sasa na ambaye bado anawania, lakini wameona waweke kwa sababu ndo rais ambaye anawania sasa, si ndio?
Ndio.
Na ndio sababu ya nyie kumchora.
Sisi kumchora ya.
Okay, tukiendelea kumove hapa, nadhani mnaona kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa. Yaani wanachora kila rangi. Tulianza mweusi, tukafuata Mama Samia, lakini hapa tukiangalia kuna mzungu. Kuna mzungu. Hebu tuambie anaitwa nani?
Huyu hapa anaitwa Filippo Grandi. Huyu hapa ndo anayesimamia UNHCR duniani.
Okay.
Yeah, yani juu yake hakuna mwingine tena.
Hakuna mwingine.
Ehe.
Yaani ndo kiongozi mkuu.
Ndo kiongozi mkuu wa UNHCR.
Lakini sababu ya kumchora labda ilikuwa ni nini?
Sababu ya kumchora, unajua sisi hapa tupo ukimbizini. Tukaona kwamba ni vizuri sana tumchore ambaye kama vile baba yetu ambaye ametulea hapa.
Okay.
Yeah.
Congratulations kwake Filippo. Nadhani saruti sana zetu zinaenda kwake, lakini pia kama unavyoona watu tunazidi kumchora kama hivyo. Lakini pia hapa nyuma pembeni yangu hapa kuna picha ambayo ni ya mwisho. Nadhani watoto 2000 hawawezi kuelewa, hawawezi kuelewa, wanaonaona tu. Kwa hiyo ungetuelezea zaidi.
Yeah. Huyu hapa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ehe, ambaye huyu ndo aliyeomba uhuru wa Tanzania.
Yaani ni hayati kwa sasa.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Lakini nadhani wengi mnaziona hizi picha na sio tu kuziona, wanapendeza lakini pia ni uhalisia wao. Samia wamemchora, Filippo wamemchora. Ukiangalia mzungu anaonekana ni mzungu, Mtanzania pia anaonekana ni Mtanzania. Basi mi naomba tuketi ili tumjue zaidi kiongozi, lakini pia tufanye na kile ambacho kimetuleta. Kana mimi Jigwa Regina kwenye Drama TV Online mwanzo mpaka mwisho, ili uone kile ambacho nimekuletea. Ambapo mnaanzaga kuchora au ukiwa unaanza kuchora mkiwa mnatafakari kuchora, ni vifaa gani ambavyo huwa mnavitumia mkiwa ofisini?
Vifaa ambavyo tunavitumia zaidi sana ni penseli, ehe, kivutio, yes, na late.
Na rate.
Ehe.
Yaani rate anamaanisha kwamba ni rula.
Ya rola na pepa hizi.
Okay.
Yes.
Labda ni vifaa gani ambavyo huwa vinawapaga changamoto sana kuvipata mkiwa kazini?
Vifaa ambavyo huwa vinatupa changamoto sana tunapokuwa kazini ni rangi hasa. Maana hapa kuna rangi zile feki, kuna OG. Hasa hasa changamoto unazipata kwa rangi za OG, maana tunaziagiza mbali sana. Ehe.
Kitu gani ambacho huwa kinawafanya mpaka mnatengeneza picha kama zile za Samia Suluhu, lakini pia Filippo Grandi? Ni vitu gani ambavyo huwa mnatumia?
Tunavyovitumia, ukiangalia vizuri pale kuna mbao, kuna hizi nani tunaita popilini, sijui mnazitaje hizi hapa vitambaa fulani vyeupe vile tunavikata tunafunga kama frame.
Vitambaa.
Ehe, alafu tunapaka rangi. Okay.
Yaani rangi inakuwa ni ya rangi gani? Ni rangi moja au huwa mna
Inakuwa ni rangi moja kwanza. Hatua ya kwanza ni rangi moja ambayo ni nyeupe. Ehe, alafu unaanza kuchora mchoro wako.
Vizuri sana. Labda ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo mara nyingi mkiwa katika uchoraji? Yaani ukiwa unachora maybe labda umeandaa alafu ukakosea. Ni changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Hasa changamoto ya kwanza ni pale unapokuwa unachora, unaweza ukachora ukakosea. Unachora mara ya pili unakosea. Unakuta kile kitambaa kinazidi kuregea na jinsi unavyofuta kinaregea zaidi. Inakupa changamoto ya kurudilia kuanza mwanzo tena, unakitoa alafu unabandika kingine upya. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Alafu huku unakuta kwamba muda umeisha kulingana mlivyoelewana na mteja. Ehe, hiyo changamoto ya kwanza. Yawezekana ukachora lakini pia mteja akaja akasema kwamba a bwana, hii sio picha yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo huwaga tunazipata.
Yaani mtu umemchora lakini anakuja tena anasema mbona mimi sio mimi?
Hii sio sura yangu jamani.
Kwa ukikutana na watu wa namna hiyo huwa mnafanya nini kama ofisi?
Yaani tunapopata changamoto kama hiyo ni jambo la kumuomba tu samahani na kumwambia vumilia kidogo, ili kwamba tuketi sisi kama wachoraji tuangalie nini cha kufanya ili tuboreshe zaidi. Yawezekana tukachanga mawazo, ni kweli hapo umeenda vibaya, alafu mwingine anakuja anaongezea ili kwamba tuweze kuboresha kazi vizuri.
Kwa huwa mna uwezo wa kukitoa au mnafuta tu pale ambapo hapaja.
Kuna Kuna wakati inafikia hatua natoa kabisa. Kwa sababu rangi ukishazichanga kuna sehemu kama vile sura ya mtu, kuna sehemu inaomba rangi ziwe hizi mbili, kuna sehemu zingine zinaomba rangi tatu au rangi nne ili muonekano utoke vizuri. Kama unavyomuona Nyerere pale, kuna sehemu utakuta imekaa njano kabisa, sehemu zingine inakaa njano keusi kidogo.
Kidogo.
Sasa sehemu ambayo imekaa njano uweze kuongeza rangi nyingine.
Okay.
Aha, inaleta picha tofauti.
Sawa sawa. Labda pengine mkiwa mnafanya hizi kazi huwa mnapewa oda gani nyingi ambazo huwa zinatoka nje? Ni zipi? Maybe kuchora watu au vitu fulani.
Sisi hapa tuseme kwamba tulikuwa tunapata oda nyingi kutoka mashirika, lakini kwa wakati huu wamesitisha, tuseme serikali imesitisha kulingana na hatutoi kodi.
Sawa sawa.
Wakawa wamesitisha mpango huo. Lakini hapa sisi kazi ambayo tunazipata mara nyingi ni t-shirt.
T-shirt.
T-shirt kutoka hizi group ambazo zimejaa hapa kambini, wanajiita sijui
Yaani magrupu mengi.
magrupu ya magrupu.
Okay, lakini pia wachezaji wa wale.
Wachezaji wa mpira wanaleta jezi tunazichora, mara nyingi hao ndo tunawafanyia kazi. Lakini hizi picha hizi za kawaida hizi mara nyingi hawaji sana.
Hamjawahi kupata mtu anakuja, kwa mfano kama mimi hapa nikikwambia nichore?
Wapo wanakujaga, lakini sio mara nyingi sana.
Okay. Labda nikija mimi nikakwambia kwamba unichore sasa hivi kwa gharama, huwa mnatengenezea mtu kwa shingapi? Yaani kumchora mtu huwa mnamfanyia
Bei zipo aina mbili. Kuna kumchora mtu amesimama yote wote mzima mzima, kuanza nywele kichwani mpaka na viatu miguuni. Na kuna picha ya vipande kama unavyoona pale, zipo aina mbili. Picha kama hii hapa, kipande tunatengeneza frame, tunachora kila kitu kimeisha, ni shilingi 50,000.
Shilingi 50,000.
Yeah.
Yaani hiyo haipungui wala haiongei.
Inawezekana ikapungua, si tunaongea ili kuwavutia wateja, tukaongea hivyo. Lakini pia ile ya mtu mzima mzima ni 70,000.
70,000.
Yeah.
Nadhani watu wamekusikia, lakini pia utapata oda nyingi sana sana sana.